Lakini kama unaamua kumtumikia Mungu, kama unaamua wewe kwamba mimi nataka niokoke sasa, ili umuone Mungu katika maisha yako, ni lazima uamini ya kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mhubiri sura 11 mstari ule wa 4 wa 5 ninasoma tena. Kama vile wewe usivyojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Kwa sababu ya kutokuijua kazi ya Mungu afanyaye mambo yote, ndiposa twaweza kukaa tukijihojihoji kwamba kweli itakuwaje, tutaishi kweli, tutaendelea, korona hii kweli tutapita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukishaanza kuwa na mashaka hivyo, maana yake umeshamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Petro alivyomwona Yesu anatembea juu ya maji, Yesu akamwambia njoo. Petro akaanza kutembea juu ya maji, lakini Biblia inasema alipouona upepo akaogopa, na alipoogopa akaanza kuzama, akapiga mayowe akisema, Bwana Yesu unisaidie. Kwa sababu ya hofu akamwambia, ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Kwa nini uliona shaka? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Jana nilikuwa nimealikwa maeneo ya Magu kule, kijiji kimoja wanaita Kitongo. Kuna dada yangu mmoja ambaye yeye na mume wake walikuwa ni watumishi wa Mungu, mchungaji Paul Maduka alikuwa na staff, sasa na umri mkubwa na hawezi kuendelea kukimbia na kuchunga kondoo na nini, isipokuwa anabaki tu akiwa mshauri na nini. Nikawa katika kijiji kile nikawa nawaeleza kwamba watu wengi leo wako na hofu sana ya kifo kwa sababu ya kutokuwa na imani, kwa sababu ya kutokuwa mjua Mungu. Kwa hiyo mioyo yao, japo katika akili wakati mwingine hawajui vizuri, lakini roho zao zinajua tukifa, ukifa wewe utaenda katika jehanamu ya moto. Na ndio maana mioyo ile kwa sababu ina hofu, ndio wanatafuta vitu vingi kama vya kujaribu kujisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu ameingiwa na mashaka. Wakati Adamu na Eva ametenda dhambi, amefanya yale ambayo Mungu alimzuia asifanye. Biblia inasema alivyosikia sauti ya Mungu akitembea bustanini, yeye akakimbia. Ukishakuwa huna Mungu, Biblia inasema watu waovu hukimbia, wala hakuna anayewafukuza, hakuna anayekukimbiza, lakini unafanya nini? Unakimbia mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna kasimulizi fulani wao wanakasema watu kwamba polisi, askari polisi walimkuta jamaa anajisaidia haja ndogo, lakini kumbe alikuwa ni mwizi na ameiba kuku amemweka kwenye kikapu. Unaona? Amekikumbatia kikapu chake anajisaidia. Polisi watu wakawa wanapita tu, wala hawajui jamaa ni mwizi. Ghafla akatupa kikapu, tupa kikapu cha kuku. Mimi sijaiba. Akakimbia akatokomea porini. Polisi wakajipatia tu kitoweo, maana hata hawajui kuku ameibwa wapi.
Amen.
Sasa ndivyo alivyo mtu asiye haki, asiye na imani, yuko tu na hofu. Ni hofu kila mahali, ni hofu. Kwani wewe kama umeokoka unamwishia Mungu, maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Hakuna pepo, hakuna ugonjwa, hakuna shetani, hakuna mchawi ambaye anaweza akakupokonya katika mikono ya Yesu. Biblia inasema wale wote ulionipa, nimewapa wale uzima wa milele, wala hakuna atakayewapokonya katika mikono yangu. Tuko katika mikono ya Mungu. Korona haiwezi kutupokonya katika mikono ya Mungu. Ukimwi, kansa haviwezi kutupokonya katika mikono ya Mungu bila Mungu kuhiari. Ni lazima Mungu aruhusu, bila hivyo haiwezekani. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kuweka mahusiano yako mazuri na Mungu na kukaa katika imani na kumwamini yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wewe umeumbwa na pua zako nzuri, mara umekaa tena umejifunika midomo yote, sasa huwezi hata kuimba, huwezi kuomba. Unahemeana umo umo, unapumua umo harufu mbaya. Wengine anakuwa na kibarakoa, yani anakivaa mwezi mzima. Kwa hiyo kikinusa kina harufu mbaya. Sasa mateso hayo ya nini? Kama usivyojua jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, ndivyo usivyoijua kazi ya Mungu, yeye awezaye kufanya mambo yote.
Mungu wetu ana uwezo wa kufanya mambo yote. Na ndio maana tunasema Yesu ni Mungu kwa sababu yeye alideclare, alisema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha. Wakati ukiwa na Yesu, wewe unakuwa ni mtu wa furaha, ni mtu wa amani wakati wote. Hata ukipigwa mawe, ukitupiwa mawe na watu, ukitupiwa mawe na shetani, bado unaendelea kufurahi. Kwa sababu gani? Kwa sababu uko na Yesu, umejaa amani, umejaa furaha, umejaa matumaini, umejaa uzima ndani yako. Kama uko na Yesu ndani yako, Biblia inasema unakuwa na yeye ambaye anaitwa mkuu wa uzima. Yesu Kristo ni mkuu wa uzima.
Amen.
Sasa ukiwa na mkuu wa uzima, corona itakuja, itawalamba wana ambao wana nani, itaondoka nao, lakini huwezi kuondoka kabla wakati wako. Kama ukifa basi utakuwa ni wakati wako ulikuwa umeandikiwa. Yeremia anasema katika kitabu cha Yeremia alisema, aliwaambia wana wa Israeli wakati anawaambia kaeni hapa hapa, msikimbie kwenda Misri, kwa sababu hata mkienda Misri mtaangamia huko. Aliandikiwa kufa kwa upanga atakufa kwa upanga, aliandikiwa kufa kwa njaa atakufa kwa njaa, aliandikiwa kufa kwa tauni atakufa kwa tauni. Kwa hiyo there is no need to escape to Egypt. You have to stay here. Our God is faithful. He will fight for us. Yeye ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Anasema atatupigania na tutanyamaza kimya. Wakagoma wakaenda Misri kule kule. Walioandikiwa kufa kwa njaa walikufa kwa njaa, walioandikiwa kufa kwa upanga huko huko uliwafuata, walioandikiwa kufa kwa tauni walikufa kule kule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
There is no need to fear. You cannot, you must live by faith. Don't fear anything. Our God is a powerful God, and he is controlling our life. He's controlling all the whole world. He's a controller of the world. Nothing can happen unless himself is allowed it to happen. Hakuna kitu ambacho chaweza kutokea katika maisha ya dunia hii. Anasema waangalieni mashomoro wengi, lakini hakuna hata shomoro. Shomoro ni ndege wadogo wadogo. Hakuna hata shomoro mmoja anayeweza kuanguka Baba yenu wa mbinguni akiwa hajui. Hakuna hata shomoro mmoja. Mashomoro wote Mungu anaangalia, anawalinda, anawatunza. Kama ukimnasa shomoro ama ndege huyu kwenye tundu lako ama kwenye mtego wako, ujue it's only God who is allowed it to happen. Ni Mungu peke yake ambaye ndiye ameruhusu jambo hilo liweze kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa anasema kama vile usivyojua jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, mwanadamu usifanye uchunguzi, maana Mungu wetu ni mkuu mno, ana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu, na hivyo hatuwezi kuchunguza tukajua uwezo wa Mungu ukoje. Kazi yetu sisi ni kuamini kwamba yuko Mungu awezaye kufanya mambo yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kufungua watu, ana uwezo wa kuwabariki watu, ana uwezo wa kuwapa uzima wale ambao walikuwa wameandikiwa kufa. Ana uwezo wa kuwaongeza miaka wale ambao muda wao umefika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu aliye na nguvu, ana uwezo wa kufanya mambo yote.
Yote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu awezaye kufanya mambo yote.
Yote.
Mungu wetu ni Mungu anayeweza kufanya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, kama unanisikiliza ama unanifuatilia hapa, tunamhubiri Mungu anayeweza kufanya mambo yote. Yesu Kristo alivyokuja kama Mungu mwana akitembea katika mwili, alifanyika mwili akakaa kwetu. Biblia inasema nasi tukaona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwana wa Mungu alikuja hapa duniani ili aweze Mungu kujidhihirisha kwa wanadamu, na akatueleza yeye ana uwezo wa kufanya mambo yote. Wakati ambapo Lazaro alikuwa amekufa, Biblia inasema alikaa kwanza siku kadhaa hajaenda, na alivyokuja ndugu zake wakamvamia Yesu akisema, Bwana, kwa nini tulikuita na ukuja? Ungekuja ndugu yetu asingekufa. Huyu ndugu yetu amekufa kwa sababu wewe tulivyokuita Hukuweza kuitikia mwito, uliweza kukaa huko, Yesu amekuja amekufa. Yesu akawaambia, mkiamini mtauona utukufu wa Bwana. Akasema tunaamini ya kwamba siku ya mwisho atafufuliwa. Yaani anajiongelesha tu, hatajua anachoongea. Mwenzake anamwambia huyu mtu anaweza kufufuka sasa. Yeye anasema tunaamini ya kwamba atafufuka siku ile ya mwisho. Yesu akawauliza amemweka wapi? Wakaenda wakamwonyesha wamemweka kwenye kaburi na wameweka jiwe juu yake. Makaburi ya nyakati zile pale Israeli yalikuwa yanachimbwa kwenye mwamba, alafu anaweka kaburi mlangoni. Akawaambia liondoeni jiwe. Wakaanza tena nao ubishi. Unajua sisi wanadamu shida ni wajuaji, kumbe hatujui. Yaani hatujui kwamba hatujui. Unaona? Ni aheri ujue kwamba hujui, lakini unapokuwa hujui kwamba hujui, yani kwamba hujui, hujajua kwamba hujui. Sasa hiyo ni matatizo makubwa. Wakaanza tena kubishana naye, wamemuita, amekuja, anawaambia liondoeni jiwe. Wanasema tena hapana bwana, ananuka, asije akakuletea harufu mbaya. Nani aliyekwambia? Yani Yesu wao wanamuona tu kama mwanadamu wa kawaida. Yesu hakuwa mwanadamu wa kawaida. Yesu alikuwa ni Mungu 100 kwa 100. Akawaambia liondoeni jiwe. Hatimaye katika kusukumana sukumana hapo wakakubali, wakaliondoa jiwe. La kutokuamini kwao wakaliondoa jiwe, wakaondoa kikwazo kilichokuwa kimemfungia huyu ndugu Lazaro kwenye mauti. Walivyoliondoa jiwe, Biblia inasema Yesu tu akaita mara moja, Lazaro njoo huku nje. Alivyoita hivyo tayari wakashangaa, Lazaro amekurupuka mle kaburini na sanda lake anasema ni kwa wapi hapa, anataka kuanguka. Biblia inasema mfungueni, mwache aende zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema watu wakashangaa, na wale waliokuwa wanapinga, wanampinga Yesu, wanaleta vurugu za kila namna, wakatafuta njia, sema sasa hii ina maana watu wengi sana wataamini wakisikia muujiza. Kwa hiyo wakawa wanataka kumuua Yesu, lakini wanataka kumuua na Lazaro pia, ili kufuta ule ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini mpendo wangu, wakati Mungu amefanya kitu, hakuna mwanadamu anaweza kumfuta ushuhuda. Lazaro hakuweza kumuua wala Yesu hakuweza kumuua wakati ule, mpaka wakati wake ulipofika wa kujitoa kwa ajili ya ulimwengu, wa kuchinjwa kama mwana-kondoo ulimwengu, ndipo alipoweza kutoa katika dunia hii. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yesu akafanya mambo ya ajabu ya kutisha, ya kushangaza, akidhihirishia ulimwengu kwamba yeye alikuwa ni Mungu, mambo yote ambayo hayawezekaniki kibinadamu. Kuna wakati ambapo wanafunzi waliweza, alikuwa anahubiri, hatimaye akawalazimisha akawaambia, pandeni kwenye chombo, tunataka tuvuke kwenda ng'ambo. Na walivyopanda, yeye akawaambia, nyie tangulieni, mimi nakuja. Wakamwambia, utakujaje Bwana wakati chombo ndio hiki hiki na vitu vyombo vingine vyote vimeondoka, unakuja? Na akamwambia, mimi ninasema tangulieni. Biblia inasema akawalazimisha, wakaondoka, lakini wakiwaza sasa, naona mwalimu wetu sasa sijui anataka kutuacha, anataka kuchagua wanafunzi wengine, mbona sasa anatuambia twende tumwache wakati hakuna cha kumbeba? Biblia inasema alivyomaliza kuaga makutano, akapanda mlimani kwenda kuomba, akakesha akiomba, na panapo zamu ya alfajiri akateremka kutoka mlimani, akaenda kwa miguu juu ya bahari. Hakuna mtu anaweza kutembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna. Hata wachawi huwa wanajaribu tu ni viini macho tu, hakuna chochote wanachokifanya. Wanakufanyia viini macho, viini macho basi. Wacheza mazingaombwe.
Yeah.
Wacheza mazingaombwe wanakufanya fanya viini macho basi, lakini nani anaweza kutembea juu ya maji? Yesu alitembea juu ya maji, na alivyomwona, Biblia inasema wakaogopa, wakapiga yowe, wakidhani kuwa ni roho au ni pepo linawaijia, wakapiga makelele, yani hofu. Hebu jaribu kuwaza wanaume karibu 11 wana 12 au zaidi wanapiga makelele ya hofu. Wanapiga makelele ya hofu. Akawaambia, ni mimi, msiogope. Na kisha akaingia kwenye chombo chake.
Akaukemea upepo na bahari, vyote vikawa shwari. Wakajiuliza wakasema, huyu ni mtu wa namna gani?
Amen.
Afadhali hata wao walifunuliwa hivyo. Unajua watu wengine wanamwabudu Mungu, wanamtangaza hata Yesu, lakini hawajui Yesu ni mtu wa namna gani. Hivyo ndio ni shida, na ndio maana tunaingia leo, watu wameingia katika hofu, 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 hofu. Biblia inasema palipo na hofu hapakosi kuwa na adhabu. Kataa hofu ya namna yoyote ambayo inajaribu kupandwa na wanasiasa, inajaribu kupandwa na wanadamu katika dunia hii. Hofu, hofu. Kataa kuishi kwa hofu. Maisha yako yako mikononi mwa Mungu, na ni Mungu peke yake aweza kukuruhusu endelee kuishi ama anaweza kukuondoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama vile usivyojua mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kimiminika kinageuka kuwa mifupa na mifupa ile inaanza kukua, wewe unajua inakuwa namna gani? Kama hujui hilo, basi anasema wewe tu ni vizuri uamini kuliko kuanza kuchunguza chunguza na hatimaye unajikuta wewe unahesabika kuwa ni mtu asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama usivyojua jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, ndivyo ambavyo huwezi kujua kwamba Mungu anaweza kukukinga namna gani na korona. Mungu anaweza kukukinga namna gani na magonjwa. Mungu anaweza kukukinga namna gani na wachawi. Mungu anaweza kukutoa namna gani katika lindi la umaskini ambalo umezama huko, na vizazi na vizazi vyako katika ukoo wako mmejaribu kutoka katika hali hiyo ya umaskini na laana, lakini bado ni kama linawavuta kuwarudisha chini. Hata wewe ambaye ni kama ulianza kutoka tayari umeshavutwa, biashara zako zote zimeharibika. Njoo kwa Yesu, mwamini yeye. Kama usivyojua jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, ndivyo usivyojua jinsi Mungu awezaye kufanya mambo yote, anafanya kazi zake. Mungu amekuletea neno hili usiku wa leo, maana anataka kutenda kitu katika maisha yako. Watu waliokuwa wakikucheka, watu waliokuwa wakikudharau na kukuona kwamba si kitu, maisha yako yatabadilika. Utaweza kuwa na jina duniani. Mungu anakwenda kukuinua na kukuweka katika hali ya juu. Watu ambao walikuwa wanasema wanakuona tu kama mlevi mlevi, ni kama mtu ambaye haeleweki. Ukiamua kuokoka, kuna watu ambao Mungu watu wanasikiliza neno hili. Mungu amewaita kuwa watumishi wake wa ngazi ya juu sana. Wewe ukimwamini Bwana Yesu na kumkimbilia na kumwambia Bwana, sina haja tena ya kuendelea kujitabisha ama kuwazawaza kwamba waweza kufanya kazi namna gani na mimi. Baba, mimi nipo tayari. Biblia inasema yeye atakutendea mema. Maana yeye, Biblia inasema, anatuwazia mawazo yaliyo mema, mawazo ya kutupa tumaini siku zetu za mwisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Daudi aliweza kulala wakati amekwisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake. Ninakutabiria jioni ya leo, ama ninakutangazia jioni ya leo kwamba hautalala kabla ya kulitimiza kusudi la Mungu katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu leo wengi sana kwa sababu ya hofu zilizopandwa na wanadamu wasiomjua Mungu, kila kilala namna hii anaona anazikwa, kila kilala namna hii anaona maiti, kila kilala namna hii. Ni hofu ambayo imepandwa ndani yako. Umeruhusu roho ya mauti ijaribu kukuondoa, na ukiendelea kukaa na hofu hiyo itakuondoa kweli. Kwa hiyo hakikisha unamwamini Yesu Kristo na kujua kwamba maisha yako yote yako mikononi mwake, wala huna haja ya kujitabisha. Yesu akasema msijisumbue neno lolote, bali katika kusali na kuomba na kushukuru basi. Usijisumbue neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Usijisumbue neno lolote. Kama tulivyopita mwaka jana, tukapita na korona tukaisikia tu mitaani na ni kwenye vyombo vya habari, na mwaka huu pia nayo tutaendelea kuisikia kwenye vyombo vya habari na tutapita katika jina la Yesu. Na inahitaji imani tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inahitaji imani, just faith. Na imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Mambo yatarajiwayo ni kwamba wewe unakaa katika uzima wako na utaishi miaka yako yote mpaka utakapokwisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chako, ndipo utakapopata muda wa kulala. Na hiyo ndio imani.
Amen.
Ushikilie kwamba hakuna anayeweza kuniondoa kabla wakati wangu. Hakuna anayeweza kuharibu biashara yangu kabla wakati wangu. Hakuna anayeweza kuharibu ndoa yangu kabla wakati wangu. Hakuna Anayeweza kuharibu familia yangu kabla ya wakati, wachawi, wafuga majini, chochote kile, wanasiasa, wanadamu. Hakuna mwanadamu anayeweza kufanya chochote, kwa sababu tangu ulipoamini uliweza kukaa katika mikono ya Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Popote pale ulipo, yuko mtu ambaye ana uvimbe katika tumbo lake, mkono wake wa kushoto, na anahangaika kwa miaka mingi, na unasikiliza neno hili. Mungu aliye hai anakwenda kutenda kazi katika maisha yako leo. Anakwenda kutoesha huo uvimbe, hautakuwepo tena. Na uvimbe umekusababisha uendelee kukaa bila kuzaa. Huwezi kubeba mimba kwa sababu pamekuwa na uvimbe, na Mungu anasema na wewe kwamba anakwenda kutoesha jioni ya leo, na hautaweza kukaa na shida hiyo tena, na majira kama ya mwakani utakwenda kukumbatia mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Popote pale unaponisikiliza, nimetembea dunia yote, nimeona mambo makubwa, mambo ya ajabu. Nimeona Mungu akiwatendea mambo mengi watu. Kuna watu ambao walikuja kwenye maombi, mwingine alikuwa tumbo lake la uzazi limeondolewa, limeng'olewa kabisa tumbo la uzazi, lakini baada ya kumwombea akashangaa mwezi uliofuata akashika mimba, na sasa amezaa na mtoto mkubwa na ameshuhudia sana. Alishangaa kwamba tumbo la uzazi lilikuwa limeondolewa kwa sababu alisema angepata mateso, angepata kansa ingemuua, wakaliondoa. Sasa lilirudishwa na nani? Ni Mungu awezaye kufanya mambo yote. Wewe ambao unanisikiliza kwa sauti lakini huwezi kuona, macho yako yamegoma kuona ghafla, Mungu anakwenda kukufungua usiku wa leo. Mungu anakwenda kuyafanya macho hayo yafunguke. Yeye ana uwezo wa kufanya mambo yote, wala usijiulize atafanyaje. Kama usivyojua njia ya upepo, unasikia tu upepo unapita hivi, lakini wewe unajua mabarabara ya upepo haujui. Na vile usivyojua jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, yote haya hatujui. Basi anasema ndivyo usivyoijua kazi ya Mungu awezaye kufanya mambo yote. He can do anything to your life. Anaweza kufanya jambo lolote katika maisha yako. Wewe unachotakiwa ni kuweza kushikamana naye, ni kuweza kumwamini, ni kuweza kukubali ya kwamba yeye ni Mungu wako. Na usiku wa leo ukatambua hivyo kwamba katika maisha yako yuko mmoja ambaye ana uwezo wa kufanya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya muda wetu kwenda, sitaendelea sana, lakini nataka niseme na mtu mmoja ambaye umesikiliza neno hili toka nilivyoanza, na unasema mbona mimi nimekuwa ni muumini mzuri wa dini na ninaenda wakati mwingine ninaenda kanisani, ninaenda msikitini, ninaenda mara kadhaa, ninaomba, lakini mbona sioni mabadiliko? Yuko Yesu Kristo, yuko Mungu mmoja awezaye kufanya mambo yote. Ana uwezo wa kubadilisha maisha yako, maisha yako ya kunywa pombe, maisha yako ya ukahaba, maisha yako ya kuiba, maisha yako ya utukanaji, maisha yako wakati wote uko kwa waganga wa kienyeji, maisha yako unaishi na madawa na mizizi ya kila namna. Mtu akiingia ni kama unafundishwa uganga wa kienyeji. Sasa yuko Yesu anayeweza kubadilisha maisha yako. Kuna mtu mmoja alinipigia simu akasema, baba, ninaomba nije uniombee. Yaani nimekuwa nikiteswa na roho ya wizi. Yaani kila nikijitahidi, yani nikishangaa tu nikipata upenyo tu namna naona kitu cha mtu ninachukua. Sasa ninaona kwamba ninapoelekea ninaweza hata nikafa. Nikamwambia uje haraka sana. Tena hivi ulivyoona kufa ndio utakufa kweli, sio muda mrefu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenda hata wewe uko na shida kama hiyo. Kila unavyojaribu kujizuia kufanya mambo usiyotaka kuyafanya, unashangaa umeyafanya. Sasa ukiendelea kukaa namna hiyo, utakufa na utaenda katika jehanamu ya moto. Yuko mmoja awezaye kufanya mambo yote. Akiingia ndani yako, atabadilisha maisha yako, atakupa uwezo, atakupa nguvu, atabadilisha kabisa maisha yako completely, na hutakuwa kama ulivyokuwa tena. Ulikuwa na uwezo kujizuia kunywa pombe, ghafla utashangaa huitaki pombe. Huyu ana uwezo wa kufanya mambo yote.
Amen.
Ulikuwa huwezi kujizuia kufanya ukahaba, utashangaa ghafla. Nilikuwa na muumini mmoja Dar es Salaam, Tarime, kabla hajaokoka, Anakunywa pombe sana, na akinywa pombe mke wake alikuwa ameokoka, akija na anatapika wakati mwingine, halafu anamwambia piga deki hapo, na anasema akikataa na mkunguta makofi. Na anasema yani mchungaji, baada ya kuokoka anasema yani mchungaji akawa anasema yani nisipokunywa bia hata moja siwezi kulala usingizi.
Anampiga ngwala pale. Ya, iko ushuhuda.
Huyo ni mwingine, huyo ni Watarime.
Ah.
Yani yeye ilikuwa ni lazima anywe bia hata moja, lakini akawa ameokoka, maisha yake akabadilishwa, akageuzwa paka akawa safi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama uko hapo unasikia sauti hii na unataka uyatoe maisha yako kwa Yesu, upewe uwezo na nguvu za kushinda dhambi. Ni rahisi, tunaokoka kwa imani, si kwa sababu kwamba mpaka utoe sadaka nyingi ndio unaokoka. Hapana, tunaokoka kwa imani. Wokovu ni wa bure kwa njia ya imani. Popote pale ulipo, unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Kuyatoa maisha kwa Yesu. Watu wanadhani kuyatoa maisha kwa Yesu ni kuwa mshirika wa kanisani. Kuna watu ni washirika wa kanisani, wameyatoa maisha yao kwenye madhehebu yao, wameyatoa maisha yao kwenye makanisa yao, unaona, lakini hawajayatoa maisha kwa Yesu. Na ndio maana bado dhambi zinawakimbiza na kuwapeleka mbio, kwa sababu hawajayatoa maisha yao kwa Yesu. Uko hapa unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu usiku wa leo, basi pale ulipo njoo utubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha kwa imani. Utashangaa maisha yako yanabadilika, utashangaa unapewa nguvu ya kushinda dhambi, na tokea hapo imani iliyo katika Kristo Yesu itakuja kwako na utaanza kumuona Mungu kwamba ana uwezo wa kufanya mambo yote. Maana hatuwezi kumuona kwa akili zetu, ni kwa imani.
Amen.
Kama uko tayari unataka kuyatoa maisha yako, popote pale unaponisikiliza, uko Mwanza, uko Ukerewe, uko Sumbawanga, uko Rukwa, popote pale, uko Mbeya, Sokomatora, ama uko Forest, ama uko Uyole, popote pale ulipo unataka kuyatoa maisha yako, uko Rupa Tingatinga, unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, pale ulipo funika macho yako kwa imani. Kama uko na watu wanaweza kuwa unaongozwa sala ya toba, wanacheka. Jana nilikuwa huko kwenye shughuli hiyo, hawajawahi kuona watu wanaombewa, wengine wanaanguka na mapepo. Wakati naombea watu namna
Ukweli kama vile maajabu.
wanacheka, yani naona hii mambo gani haya? Sasa kama kuna mtu anaweza kuwa anakucheka cheka hapo na akakutoa kwenye uwepo, wewe nenda hata chumbani, nenda hata nyuma ya nyumba, usikiliza maneno ya fatisha sala hii ya toba, utubu kwa imani, ukimaanisha kuziacha dhambi zako na maisha yako yatabadilishwa. Funika macho yako sasa, sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe sasa, badilisha maisha yangu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa na kubadilisha kabisa maisha yangu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen.
Sasa nitaomba kwa ajili yako, kwa ajili ya wokovu. Baba, ninakushukuru. Umesema kila ajaye kwako utamtupa nje kamwe. Mwangalie baba huyu, mwangalie mama huyu, mwangalie kijana huyu ama binti huyu. Amekuja kwako Baba kwa imani, akitubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha. Ninakusihi sasa wewe uweze kufanya mambo yote. Gusa moyo na maisha yake, mpe moyo wa nyama, ondoa moyo wa kijiwe ndani yake. Kuanzia sasa aweze kusikia hukumu zako na kuzitenda, atembee katika nuru, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen.
Popote sasa pale ulipo, weka mkono wako pale unapoumwa. Weka mkono wako pale unapoumwa. Yule mtu nilimtaja aliye na uvimbe katika tumbo, mkono wake wa kushoto anasikia uvimbe, na huo ndio umesababisha usiweze kupata watoto. Jiwekee, kila mmoja weka mkono wako, ukiwepo na wewe, weka mkono wako hapo unapoumwa. Na wakati huyo mtu, wakati naongea namna hii, tangu nilipoongea anabubujika machozi. Mungu ameona kilio chako na anakuponya usiku wa leo. Kila mmoja weka mkono wako pale unapoumwa ama ulipo na mateso, na nguvu za Mungu zitashuka pale ulipo, awezee kufanya mambo yote, atakuponya. Kaa mbali na vitu ambavyo vinaweza ukaviangukia. Bahati mbaya huenda ukawa na pepo ukaanguka, halafu ukaangukia maji ya moto au ukaangukia kisu kikakukata. Basi kaa mbali na vitu vya namna hiyo. Ikitokea kuna pepo labda anatoka, basi unaweza tu kaangukia mahali ambapo hapata kupa shida. Funika macho yako tuombe sasa.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninaomba kwa uweza na nguvu zako Bwana, ninaomba kwa imani kwa mtu huyu ambaye amesikia neno lako na ameamini ya kwamba wewe unaweza kufanya mambo yote. Kristo Yesu uliyotembea juu ya maji, Kristo Yesu uliyemfufua Lazaro aliyekuwa amekufa siku tatu akinuka, na hata wakasema ananuka. Baba, ulimtoa katika kaburi, haujabadilika, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Mtu huyo ambaye sasa anasikia sauti hii, lakini yuko anapumulia na mashine kwa sababu amepatwa janga hili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mapafu yake ambayo yameanza kuharibika, katika jina la Yesu ninaamuru sasa yakapate kurudiwa na uzima, yakapate kurudiwa na afya. Dudu hili, pepo hili la mauti ambalo kila likimpata mtu linataka liondoke naye, ewe korona, lisikie neno la Bwana, toka ndani ya mtu huyu, toka kwa jina la Yesu, toka, achilia maisha yake, toka, achilia mapafu yake, toka, achilia nafsi yake. Umemtia hofu hata akakuamini. Yuko Mungu awezee kufanya mambo yote. Wewe pepo, wewe shetani, huwezi kufanya mambo yote. Ninakemea nguvu zote za giza, ninalaani roho ya mauti ikamwachilia mtu huyu katika jina la Yesu. Achilia mapafu yake, achilia nafsi yake, achilia ufahamu wake, achilia imani yake, toka ndani haraka kwa jina la Yesu. Ewe roho ya ukimwi, roho ya kansa, roho ya kisukari, roho ya kukataliwa, roho ya madonda ya tumbo, roho ya kuharibu mimba, katika jina la Yesu, pepo mahaba, toka ndani ya mtu huyu. Ninaamuru nguvu zote za giza, pepo na roho ya kupooza, kwa jina la Yesu, huna mamlaka, achia mtu huyu. Ewe shetani ambao uliweka uvimbe kwa tumbo la mtu huyu, wakipima wanaona uvimbe, kumbe ni wewe pepo. Uvimbe utoweke kuanzia sasa, toeka kwa jina la Yesu. Achilia tumbo hili, mkono wa kushoto, toka ndani haraka, toka, uvimbe wote utoweke, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka haraka katika jina la Yesu, uvimbe utoweke kuanzia sasa. Baba waweza weka uzima. Mtu aliyekuwa hawezi kuona hawezi kuona sasa, aliyekuwa hawezi kutembea apate nguvu katika miguu yake, atembee kwa jina la Yesu. Aliyekuwa amepoza mikono yake, mdomo umepinda, mdomo wake urudi katika hali yake, aweze kutembea sasa katika jina la Yesu. Baba weka uzima, Baba weka afya, Baba weka kufunguliwa kwa mtu huyu. Bariki mtu katika kazi na biashara zake, bariki mtu katika ndoa yake, bariki mtu huyu kila mahali kwa jina la Yesu. Ninaomba uweza wako. Alikuwa amekosa, amepoteza matumaini, kazi na biashara zake zimeharibika, katika jina la Yesu Baba mrudishie, mpe fedha tena akaanze kufanya biashara. Familia ambayo ilikuwa imevutiwa chini haiwezi kuinuka juu, katika jina la Yesu familia hii ikapate kuinuka tena, familia ikapate kufanikiwa tena, familia ikapate kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ewe pepo wa laana, roho ya mauti haina uwezo, roho ya kushindwa, roho ya uoga, roho ya kutokufanikiwa, ninailani na kuivunja, toka ndani haraka. Achilia maisha ya kijana huyu, achilia maisha ya baba huyu, achilia maisha ya mama huyu, achilia maisha ya familia hii, achilia maisha ya huduma ya mtu huyu katika jina la Yesu. Nani wewe kuzimu, umemkatisha tamaa, umemvunja moyo, anasema hata kwamba Mungu hayupo tena, katika jina la Yesu. Nani wewe pepo, toka ndani ya moyo wake. Baba waweza, ninakusihi nguvu, mamlaka na uwezo wako ukapate kumfunika mtu huyu sasa, popote anaposikiliza maombi haya, weka uzima ndani yake, weka kufunguliwa ndani yake, weka baraka ndani yake, weka ukombozi ndani yake. Mifupa iliyokuwa inauma kwenye magoti, magoti hawezi kutembea, kwa jina la Yesu. Baba uweza, weka uzima kwenye magoti, weka uzima kwenye kisigino, weka uzima kwenye tumbo la uzazi, weka uzima kwenye mapafu, weka uzima kwenye moyo, macho yaone tena, masikio yasikie tena, miguu itembee tena, katika jina la Yesu. Tumbo hili la uzazi likazae tena katika jina la Yesu. Mwanaume ambaye nguvu zake za kiume zimepotea, katika jina la Yesu, toka shetani, achilia, achilia utu wa mtu huyu, toka, mwachilie. Baba weza, weka uzima, nguvu zake zikarudi tena. Baba weka afya, ukambariki na kumfungua katika jina la Yesu. Ninaachilia upako, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia uzima, ninaachilia afya kwa mtu huyu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea na ufunguliwe na uwekwe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amina.
Amen. Popote pale ulipo, Mungu ametenda. Yeye Mungu ni mtenda miujiza, ana uwezo wa kufanya mambo yote, na mambo yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Kwa hiyo msikilizaji wangu, popote pale ulipo, Tuweke wimbo hapa. Popote pale ulipo, hebu tupigie simu sasa. Kwenda umesikia neno la Mungu na umeguswa kwa namna ya kipekee na unasema nataka nimshukuru Mungu. Yuko mama ambaye alikuwa na shida kwenye tumbo lake la uzazi, alikuwa na uvimbe, na wakati ninaomba umesikia uvimbe ule umeondoka, ushikeshike haupo tena, na umeona hali hiyo. Tupigie simu hapa na utueleze kitu ambacho Mungu amekutendea. Kuna watu wengi wamefunguliwa wakati ninaomba. Piga simu tueleze kila ambacho Mungu amekutendea. Piga simu ya 0744 95 40 68, 0744 95 40 68. Narudia tena 0744 95 40 68. Na hiyo ipo namba ya message ni 0687.